Bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur. Comment ça va? I say it's the hair. It's the hair that makes me feel like I'm in Paris. It makes me feel like I can speak some French. Mama. Hey, welcome back to TheReportCard. And you can follow me on all my social media platforms. Mkamburi Chigogo across board. And for everyone who's gonna come here asking today, I am not even trying to be stingy with my hair plug. Doll's Closet. Doll's Closet, jamani, jamani. Jamani, mbona mnataka kunitia maringo? This hair is from Dolls and it's semi-human hair that just cost 6,500 Kenya shillings. So, bora pia sisi tusikae kama maslay queen wa Nairobi. Wale wanajifanya tu wanatumia pesa nyingi nyingi just to look this good. This hair is really nice. It's a really, really nice hair. Check them out. These are their handles. Let's get started. Sasa, you know what? We have been focusing on Rotimi and Vanessa too much. Too much. Oh, we've literally neglected Juma. And nobody really knew the backstory. We just made up stories why Vanessa decided to dump Juma, or why Juma dumped Vanessa, or why this thing iliisha. Hakuna, yani hatujafuatilia sana ukweli wa Juma. Sasa, Juma Jux, I think this was last week but one, alikuwa ameenda Clouds Media, Clouds FM. And you know what? He did a very nice interview because he's been doing these interviews over promoting his album. Sasa yeye akaulizwa, jamani, what really happened? And finally, Jux let the cat out of the bag and he just had to tell us his truth.
Mimi na V, yeye ndo wa kwanza kusema inabidi mahusiano yetu sisi yasiwe pamoja.
Yes, tusitishe.
Yani ni kauli yake. Sababu zilikuja kama hivi bwana. Kwanza kabisa mimi nataka nifanye vitu vyangu, I want to focus kwa mimi mwenyewe. Hata hivyo naona vitu vyangu haviendi. Even my pastor wa kanisani aliniambia sometimes mambo ya dini afu unakuwa na mwanaume ambaye uko naye kwenye ndoa, unaweza kuta vitu vinakuwa sometimes haviendi vizuri. So nataka nijaribu niwe clean kidogo, nisali, nifanye kazi ni nini. Sasa mimi ni msichana wa Kikristo, nimelelewa. Sometimes unaweza bwana labda vitu vyako haviendi. Kuna mtu unaishi naye ile mnakuwa mnajamiana au mnafanya nini afu mjakuwa mko kwenye ndoa, it's not good. So let me just be clean, niwe na Mungu, ni focus kwenye kazi zangu na nini. Alafu kitu kingine nataka niwe mimi.
So if that's the reason why Vanessa Mdee decided to leave Juma Jux, ati kisa na maana mambo ya kuzini. Mnataka kutuambia yeye na Rotimi wakienda Abu Dhabi wanashikanaga tu mikono kama ndugu na dada, wanatembea tu kwa streets, wanakula tu happy. Alafu at the end of the day it's like, no bro, you know I left my previous relationship kwa sababu gani? Mwanzo yule jamaa tulikuwa, we were living a very immoral lifestyle and he was not my husband. Do you mean to tell me that she's not doing the same thing that she used to do with Jux, with Rotimi? Please, I'm not one to buy that stuff. Nah, you know what I'm assuming? Vanessa Mdee is just like Namtero Mdee. A lot of y'all who had no idea Namtero Mdee ni nani, hata nyi wabongo mwanzo hata mjui, anajiita sijui Nancy Hebron size. She had the same principles as in Christian girl, siwezi, akaenda akaolewa huko mke wa pili. Sasa Vanessa, mimi akili assumption yangu kumhusu yeye ni kwamba right now she's probably comfortably fornicating with a one Rotimi because she's assuming that this is my husband. Vile alikuwa ametuambia ati I knew within the first 2 days of meeting this guy that he's going to be my husband. Nani ajuangi hizo vitu? Like when you meet someone, like you met someone, everything is going perfect and you feel like this is it for me. And then you're like, okay, now please pluck the cookies from my jar. But that is not reason enough. I mean, and then amadem pia, nyinyi wasichana wa Kristo, kina Tanasha Donna, Vanessa Mdee, mnaanza kushikana na mjomba wa Muislamu. What do you expect? Alafu, especially if you girls are deeply inclined in your faith, inakuwaga ngumu sana yule mjomba wa Muislamu kusema mimi naachana na dini yangu. Itabidi wewe ndo uslimishwe and you change your name and just be one with him. Sasa sijui Vanessa Mdee akikuwa na huyu mtu for five years, what was she think that this guy is going to convert? And in fact, she's even now talking about getting kids, and I don't think she's that person who wants to get kids outside of wedlock.
Vanessa looks like this person who would say, please wife me, walk me down the aisle, let's do this right. So amekaza tu kunyi hivi. She's like, please, please let this not fail, let this not even work against me. Kila kitu tu kiende vile nimepanga. Lakini for her to say that aliachana na Jux kwa sababu mambo yake yalikuwa hayasongi, ati kisa na maana walikuwa wanazini. It's a very hypocritical reason, honestly. Because whoever she's going to meet with in the next time, hata wakiachana na Rotimi size, and she meets some other person. Because there's a time Vanessa was even throwing thirst comments kwa comment section ya Jim Dena. I remember. So, hata wakiachana na Rotimi, just in case maybe hawajaandikiwa ama wameandikiwa, sijui, mimi si Mungu. But if it doesn't work out, she's going to move on to the next thing na waendeleze ile gurudumu ya uzimination. So I ain't gonna be deceived by nobody. Cha, cha, cha. So it's hypocritical. That's all I'm saying. That you leave this guy here, then you've moved on to this other guy. So what do you guys do? You just hold hands, eat candy, tell each other how you're going to wait for each other until marriage. The lies. Pole Jux. Pole. Now Jux is receiving it from the women. Wanawake wamechoka na Jux. But he clarified it and just said that Vanessa ndo alimwacha.
Sikumpiga, sikumcheat, sikununiana naye. I didn't do anything wrong. Jamani, wale mabinti, mimi sikufanya kitu chochote kibaya. For 5 years nimekuwa tu mwanaume mzuri ambaye nimecheza part yangu ambayo inavyokuwa. Sidhani kama mtu anaweza kuwa anaumizwa for 5 years akawa yupo tu. I don't think so. Kwa hiyo hizo ndo sababu za ukweli ambao mimi siongee uongo. Hata yeye mwenyewe kama huko alipo atakuwa anasikia interview atajua mimi sidanganyi. Kama yeye kweli anampenda Mungu. I didn't lie.
You know when you're very spiritual, there are some things that you believe, like, huu mtu ni kando ananifungia njia zangu, so I have to cut ties with him and just move on with my life. But I think truth is she was not happy in that situationship. Ilikuwa imefika 5 years and maybe they were struggling to keep it afloat. The spark was no longer there. It was one of those things and we are so used to seeing these two people together until it becomes weird. Mtu akisema ati tuliachana. But mtu kuja kutudanganya ati sasa ati ni kwa sababu ya kuzini ndo unamwacha mwenzako.